Siku ya kwanza kabisa tangu tumshuhudie Taifa Stars akitinga AFCON 2023 pale Algiers. E bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni GNT Online TV. Leo nimeingia mtaani kuweza kukutana na wachambuzi watuzungumzie kiufundi zaidi. Taifa Stars alifanikiwa katika eneo gani, lakini Algeria shida ilikuwa wapi? Na huyu Taifa Stars ambaye amefuzu AFCON 2023 ambayo itafanyika pale Ivory Coast ana nafasi gani kuelekea kwenye mashindano haya? E bwana, zidi kukaa hapa nisikilize, nitakuwa na wachambuzi nguri kabisa. Michael Hyera ndani ya nyumba atakuwepo hapa kutuambia kiufundi Taifa Stars alifanikiwa eneo gani. E bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Salum Urugu ambaye anasimamia kila kitu kuhakikisha mimi naonekana vizuri kabisa. Bwana, heko kwa Taifa Stars, kongore kwa Taifa Stars bwana, shangwe na furaha zimetamaradi kweli kweli. Bwana, hii ni GNT Online TV. Karibu kaka, mambo vipi?
Bwana shwari, mambo unasemaje mzee wangu?
Safi, mambo yanaenda, majukumu, unaona tabasamu kweli kweli.
Kama kawaida. Niko vizuri, niko sawa. Eh, ni lazima nitabasamu. Maisha yenyewe mafupi haya. Mimi ninune, ninune kwa sababu gani shehe wangu?
Na Stars yenyewe ndio imeshinda.
Burudani ya mpira inapatikana na kizuri kwamba nafanya vizuri sasa hivi kwenye maeneo mengi. Sisi ambao ni walevi wa soka tunaona kwamba hili ambalo linafanyika ni jambo zuri. Kwa muda mwingi nakuwa kwenye furaha kwa sababu tunaamini ile ndoto na matamanio ambayo tuko nayo kwenye football yanatokea na tunaona kile ambacho sisi tunakitaka.
Michael Hyera, kwa tuanzie hapa, imekuwa kama ni surprise, watu wengi hawakuamini kama Tanzania anaweza kwenda uwanjani, uwanja wa nyumbani wa Algeria na kuweza walau hata kuiokota sare, lakini mchezo wenyewe dakika 90 Tanzania anatoka na sare na kufuzu AFCON. Kiufundi, mwalimu Adel Amrouche kwanza alifanikiwa kwenye eneo gani?
Ya, kwa maeneo ambayo mwalimu alifanikiwa kwenye maeneo kadhaa kwenye uwanja, lakini kitu cha kwanza ambacho alifanikiwa kabla ya wachezaji kwenda uwanjani ni kuweza kutengeneza saikolojia za wachezaji kwamba ni mechi ambayo anatakiwa kupambana zaidi, tunatakiwa kuwa na work rate ya kutosha, na tunatakiwa pia kujua kwamba hii ni mechi ambayo ina umuhimu kiasi gani na aina ya matokeo ambayo sisi tunahitaji, kwa maana ya kuwajenga wachezaji kiakili na kujua kwamba kitu gani ambacho mnakihitaji, kwa sababu akili ya wachezaji ndiyo ambayo ingeweza kufanya kazi kwenye ule mchezo zaidi kuliko kitu kingine chochote. Ukizungumzia issue ya physique, physique ni jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kutengenezwa kuanzia kwenye vilabu vyao. Kwenye national team sio sehemu ya kwenda kutengeneza physique ya wachezaji, kwa sababu ya muda ambao unaenda kwenye timu ya taifa, jinsi ambavyo pia unajaribu ku approach mechi inayofuata, sio rahisi kuanza kuwafanyisha wachezaji mazoezi ya nguvu sana ambayo atajenga utimamu wa miili yao. Utategemea zaidi utimamu wa miili ya wachezaji kutoka kwenye vilabu vyao ambavyo wanavitumikia. Kinachobakia kwa mwalimu wa timu ya taifa ni kufanya kama refresher course, yani kama refresher hivi kwamba tunatakiwa kufanya hiki hiki na hiki na hiki, objectives zile ambazo tuko nazo, nini ambacho tunatakiwa kuzitimiza. Kwa hiyo hapa ni kucheza na akili zaidi ya wachezaji kuona kwamba najiandaje kwa ajili ya mechi ambayo inafuata. Kwenye hilo mwalimu alifanikiwa na unaona jinsi ambavyo wachezaji kwenye akili yao walikuwa wameelewa hilo jambo. Lakini kitu cha pili ni kwenye tunasema kwenye squad selection, uchaguzi wa kikosi ambacho kinaenda kukabiliana na Algeria. Kwenye mpira miguu, moja kati ya kazi ngumu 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 kuifanya ni kukaba. Yaani kukaba na kutafuta mpira muda mwingi. Hiyo ni moja kati ya kazi ngumu sana. Hakuna mchezaji ambaye anaenjoy. Ni wachache sana wachezaji ambao anaenjoy kukaba. Ndio maana kwenye football kuna wale wachezaji ambao wao unawapa kazi ngumu sana ya kutafuta mpira kila ukipotea. Sio wachezaji ambao wanaimbwa sana, sio wachezaji ambao wanakuwa mastaa, na hakuna mchezaji ambaye hapendi kuwa star. Kwa hiyo kila mchezaji anataka aonekane akiwa anacheza mpira, unaelewa eh? Wachezaji wengi sasa hivi ambao wanapata majina ndo kina Chama ni ball dancer, yani hivyo wametokea kina Ozil sijui hao ni ball dancers, kina Neymar ni wachezaji ambao either atakuwa ball dancer ama atakuwa scorer, lakini sio mkabaji pase. Ni wachezaji wachache sana ambao wanafanya kazi kwa jukumu la ukabaji na akawa na wachezaji master, the likes of N'Golo Kante, unaelewa eh, Casemiro. Ni wachache ambao wanaweza kuwataja wanasema yes, hawa wanafanya kazi kwenye maeneo ya kukaba na wanatimiza majukumu yao. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu, moja kati ya kitu ambacho ni kigumu pia ni kukaba, lakini ukimwangalia mwalimu wa Taifa Stars Adel alifanikiwa katika kuchagua kikosi cha wachezaji ambao wao wenyewe wana energy ya kuweza kukaba muda mwingi ndani ya uwanja, wana energy ya kwenda kwenye maboksi yote mwili wao, tukienda kushambulia hata kama tuko wawili tu, tuwe na nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafika kisawasa kwenye ile eneo, lakini kwenye eneo la kuzuia pia tuweze kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo kwenye squad selection ukiangalia kile kikosi ambacho kilianza jana, Haji Mnoga anacheza winga, lakini nafasi yake ni fullback.
Lakini angalia jinsi ambavyo mkakati ulikuwa kwamba tukiwa na mpira unaweza ukasogea kiasi, tukiwa hatuna mpira tu rudi nyuma, kaa kama namba 2, then Dickson Job atasogea ndani kidogo, tutakuwa na walinzi watatu pale katikati, walinzi wa kati. Maana yake ni kwamba hapa katikati unakuwa na Dickson Job, unakuwa na Baka, unakuwa na Nondo. Kushoto kuna yule nani Miloshi. Maana yake ni kwamba ni ukuta watu wangapi? Watu watano unakaa hapo. Compactness inakuwa kubwa. Hakuna space ambayo unaiacha kwa mpinzani kuweza hata kuchungulia tu kwa ajili ya kupiga shoot. Na ndio maana ulikuwa unaona kuna ugumu ambao walikuwa wanapata Algeria hata kupiga shoot kwenye lango la Taifa Stars. Lakini ukitoka hapo kwenye eneo la backline, angalia juu yake nani ambaye alikuwa anacheza kwenye ile eneo. Sospeter Bajana, Muzamil Yasin. Angalia jinsi ambavyo alikuwa anatoa jasho pale katikati kwa ajili ya kutafuta mpira na kuhakikisha kwamba timu inabakia kuwa salama. Baadaye anavyoingia Himid Mao Mkami, unaona kuna muunganiko wa wachezaji watatu hapo katikati ambao wote wanaenjoy kukaba. Yaani wote wanaweza kukaba, wana nguvu ya kukaba, wanakuhakikishia kwamba sisi tunaweza tukafika kwenye maeneo tukatibua na timu ikabakia salama. Lakini ilikuwa ni mechi pia ambayo haumuoni sana mshambuliaji. Yaani unaona wachezaji wengi wakiwa kwenye mind ya kukaba kwa sababu mwalimu alikuwa ameshawaandaa tayari. Kwa hiyo kwenye eneo pia la uchaguzi wa kikosi ambao unaambatana na approach ambayo mwalimu alikwenda nayo, unaweza pia ukawa unawapongeza kwamba hapa ndipo sehemu ambayo tulifanikiwa kuwadhibiti Algeria na wao wakashindwa kupata goli kwenye mechi jana, mechi ikaisha kwa suluhu.
Michael Hyera, mara kadhaa nimemwona mwalimu Adel Amrouche akipendezwa sana na kutumia na back 3 huku upande mmoja wakitumia watu ambao wana asili ya kuwa ni walinzi wa pembeni kama mawings. Yawezekana jana tumemshuhudia Haji Mnoga akiwa kwenye kiwango bora sana. Novatus Dismas sio mara ya kwanza anacheza lile eneo. Hii kupenda kwa mwalimu kutumia back 3 kukaenda kumaliza utawala wa Shomari Kapombe na Shabalala kwenye timu ya taifa.
Kwenye sio kwamba Shomari na Mohamed Hussein hawezi kutumika kwenye mfumo wa back 3, lakini wakati mwingine ni mwalimu tu jinsi ambavyo anaona kikosi chake kinahitaji wachezaji wa aina gani. Bado nitakuwa ninaukosea mpira kama nitavunjia heshima Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe kwamba hawezi kubadilika na kwenda kwenye mfumo wa back 3, wao wakacheza kama wing back. Na kuambia hivi kwa sababu moja kati ya kazi ya wing backs ni kuhakikisha kwamba tunapokuja kuzuia na wewe umo. Of which kwa Mohamed Hussein pamoja na Kapombe wanaweza kufanya kazi ya kuzuia. Tunapokwenda kushambulia, wewe kama wing back, ndio maana tunakuita wing back. Yaani unaenda mbele na then unarudi kwenye eneo lako. Maana yake unapoenda pia kwenye eneo kushambulia, tuone namba zinakusupport. Assist, cross, pass, shooting ability, hivyo vitu vio kwako vinapatikana. Ukiangalia wachezaji wawili wote hizo sifa wanazo, ndio maana hata msimu uliopita namba za hawa wachezaji zilikuwa ziko sawa sawa kwenye assist. Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe kwenye assist ni wachezaji ambao kwenye list pia walikuwa wanaingia. Kwa hiyo unaweza kuona nao pia anaweza akafiti kwenye mfumo. Lakini kilichofanyika kwenye mechi ya jana ni kwamba mwalimu anaangalia kuelekea mechi ijayo, nani yuko willing zaidi kucheza na mimi nataka kumtumia mchezaji gani. Kwa alichokifanya yeye ni kuchagua wachezaji ambao anaweza kuona kwamba anaweza kwenda nao akawapa majukumu mazuri wakatimiza, na ndicho kitu ambacho kinahitaji. Lakini bado mimi naiona nafasi ya Mohamed Hussein pamoja na Kapombe inaweza ikawa bado ipo kwenye timu ya taifa, hata kama mifumo itabadilika kwa namna gani, bado naona ni wachezaji ambao wanaweza wakatumika kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Tumalize na hili, uwepo wa wachezaji ambao wametumika kwenye mashindano makubwa Afrika. Tunawazungumzia wachezaji wa Young Africans ambao wamecheza fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, baadhi ya wachezaji wa Simba ambao imekuwa ni kawaida kucheza hatua ya robo fainali, achilia mbali wachezaji wale ambao wamecheza Ulaya. Yawezekana ikawa inatengeneza ushindani sahihi kwenye timu yetu ya taifa na imetupa wepesi angalau msimu huu pia kuweza kurudia AFCON.
Yes, kwa kiasi kikubwa qualification inakuhitaji kuwa na kikosi ambacho kimekamilika ama kimeimarika. Usipokuwa na kikosi ambacho kimeimarika, haitakuwa rahisi kwa kweli kuweza kushinda mechi ya mpira miguu. Kwa hiyo huo uimara wa kikosi unatengenezwa na vitu vingi. Issue ya kwanza ni talented players ambao unatakiwa kuwa nao, lakini pia uwe na wachezaji ambao wana work rate kubwa ndani ya uwanja. Hicho ni kitu cha pili. Jambo la tatu ni hiyo experience, kwa sababu tunavyozungumzia issue ya experience, kwa mfano umezungumzia mashindano ya kimataifa ama mashindano ambayo yanasimamiwa na CAF, iwe ni CAF Confederation Cup ama CAF Champions League, kote huku ni eneo ambalo unaenda kupata uzoefu zaidi. Unajua jinsi ya kuhandle pressure, unajua jinsi ambavyo unatakiwa kufanya nini kwa wakati sahihi na kuweza kutimiza majukumu ambayo unatakiwa kuwa nayo. Na kwenye dhana ya uzoefu ni pale tu ambapo, yani uzoefu utafanya kazi pale ambapo utapunguza kiwango cha makosa.
Lakini kama unasema ni mzoefu alafu upunguzi idadi ya makosa, bado uzoefu wako hujakusaidia.
Wewe sio legend.
Wewe ulegend wako na mashaka, unatupa wasiwasi sisi ambao tunakutizama. Kwa hiyo tunazungumzia sasa kwamba nimeenda kwenye mashindano ya kimataifa, nimepata uzoefu, ndo majukumu kama yale. Sasa tuone kwamba hapa sasa ninatumia ule uzoefu wangu kwa ajili ya kuweza ku rescue ili jambo ambalo linakuwa mbele yetu. Kama utashindwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba uzoefu wako wewe tunauchukua tunaweka pembeni na kubakisha wewe kama wewe, kwamba hamna kitu chochote ambacho uko nacho ukimlinganisha wewe ambao una miaka 32 umefanya kazi kwa uzoefu wa miaka 5 ama 6 na huyu ambaye yuko kwenye miaka 19 ambaye ndo kwanza anachipukia. Kama ufanisi wenu, kama kiwango cha kufanya makosa kitakuwa kitofautiani, hakuna advantage ambayo tutakuwa naipata. Lakini unachokiona kwa wachezaji ambao umewamention ni kwamba tunaona angalau kuna haya mabadiliko ambayo yanafanyika. Kuna wachezaji ambao unaona kwamba hapa unasema huyu ametumia uzoefu wake kwa ajili ya kutatua hiyo shida ambayo imetokea mbele yetu. Hapa mchezaji huyu ametumia uzoefu wake wa kucheza dhidi ya timu kutokea UNAF, kutokea WAF, kutokea COSAFA, kutokea maeneo mengine kwa ajili ya kuweza kurescue ile shida ambayo inatokea ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho huwezi ukakiepuka kwamba kimesaidia kwa ajili ya timu kuendelea kufanya vizuri.
Michael Hyera, nina tuzo mkononi ya MOM, Man of the Match, na wewe ndo final judge. Mimi kwenye list yangu nimebakiwa na watu wawili, Kibu Dennis na Ibrahim Abdallah Bacca. Wewe ndo jaji wa mwisho, tuondoke na nani?
Mpe Kibu hapo.
Shukrani sana kaka.
Mwambie aende nayo nyumbani akaweke ukutani juu kabisa akiwa anaingia tu. Mimi na medali yangu moja, nakumbuka siku tulipofunga pale. Ile medali yangu ile nimeweka yani mlangoni pale unapoingia tu. Yaani kwa namna yote utakapoingia. Hata wewe mgeni, sheila unaiona.
Ile unaiona kaka.
Yaani kitendo cha kuingia ndani tu. Ile.
Unaiona ile. Sema Michael Hyera, mimi nikushukuru sana.
Bwana shukrani sana mzee wangu.
Bwana, watu wengi ambao wanafahamu wewe ni wa kunyumba ndugu yangu.
Homeboy Mbinga.
Homeboy huyu Mbinga.
Kutokea Mbinga mbinguni.